Yes, siku imeanza vizuri na mambo yanaendelea kuwa vizuri sana. Wale ambao mlikuwa mnajiuliza kumhusu KYZZO Boy na Maadui au Ebobabo, imekuwa vipi remix na mambo mengine mengi, niko naye hapa tunapiga naye story. Vipi?
Yeah, safi bro.
Kama kawa.
Kumshukuru Mungu
Unyama ni mwingi.
sana tu bro.
Maadui imetoka mzee, Maadui imetoka remix na iko YouTube almost siku kama 4 hivi iko kule na inaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini kuna utofauti ambao tumeuona hasa upande wa views. Kile kitu ulikuwa umekitegemea au ndio imekuwa vile?
Unajua brother, Maadui video original yenyewe haikwenda kama gisi hii inavyoenda, kwa sababu hii inavyoenda imenishangaza hata mimi mwenyewe, na lakini lazima isinishangaze kwa sababu ile kazi ilikuwa ni kubwa, japokuwa ile ya kwanza ilikutana na figisu nyingi nyingi.
Ndio.
Yes, nafikiri hilo swali niliongea na kila mtu akaliona. Yeah.
Watu wanaokutazama wanataka kujua Maadui official ile video ambayo ulitoa imeleta mafanikio gani kwako?
Cha kwanza imenisaminisha kwenye game kutokana na nichukua muda mwingi sana sifanyi kazi za mimi peke yangu na watu kunikubali, kwa sababu kazi nyingi sana nilifanya ushirikiano, lakini kwenye hii hapa nilifanya peke yangu na ikafanya watu kuniamini, kuona KYZZO Boy ni mtu mwenye, japokuwa tulikuwa tunamchukulia kwenye mambo sana collaboration, kwa sababu kazi kubwa sana za kwangu zilikuwa ni collaboration, kwa sababu nilifanya collab na Emoda Bane Bana, nikafanya na Belami, nikafanya na True Music.
Ndio. Ndio.
Zilikuwa ni kazi zenye ziliniletea mafanikio sana. Za kwangu peke yangu zilikuwa ni kazi naenda, lakini sio kama vile Maadui gisi inavyoenda, lakini namshukuru Mungu.
Inapoenda.
Yeah, unajua kila kitu ni kufocus brother. Yeah.
Bila shaka Maadui imekuwa ngoma nzuri sana, imekuwa hit song. Sio USA, sio camp, sio sehemu nyingine ambako Wabembe wanapatikana. Imefanya vizuri sana. Tutegemee jiwe kama hilo lini tena, kwa sababu hii imekuwa ni hit song ya mwaka huu. Labda tutegemee jiwe lingine mwaka huu au mwaka unaofuata.
Brother, mimi nilisemaga tokea miaka iliyopita nikasema hivi, Obio nilikuwa najitafuta nikajipata. Sasa hivi ni mwaka sawa wangu mimi sasa kuonyesha watu kilichonifanya mimi ni focus sana na muziki sana. Na ndio maana nikaanza mwaka huu. Na nafikiri after Maadui bro, na bonge la chupa bro. Nafikiri nitaliongelea, lakini kwa sasa siwezi nikaliongelea kwa sababu nipo na remix ya Maadui na video yake hapa niko kwenye utaratibu wa kuishoot, ndio maana siwezi nikagusia sana issue kama hizo.
Na video ya Maadui remix inatoka lini?
Next week. Yes, ikiwezekana.
Connection za kumpata yule mshikaji Gaspar ilikuwa vipi yani mpaka amefanya remix?
Gaspar ni tuseme kifupi ni dogo langu. Yeah, ni mtu tena na focus na ni mtu mwenye ana kitu. Ona, unajua mtu mwenye kitu akiona kitu lazima akifuatilie sana.
Ndio.
Yeah, Gaspar kakubali sana Maadui. Kani DM Instagram, kaniandikia bro, mimi kazi yako nilipenda lakini naitaka tu nisaidie kitu moja. Niweke kitu kama verse.
Alikuomba yani.
Yes, kaniomba. Okay, mimi nikamwambia nisitumie linki zako, nikamkagua, nikasema unajua mtu mwenye kitu lazima usimtupie kwa sababu kitu chake naye kinaweza kufanya ufike mbali.
Ndio.
NikamDM, nikamkubalia. Akaweka sauti, naona kitu na mimi nikaamua kuiachia kwa sababu sikuwa na mategemeo kutokana na nini. Niliona Maadui ya kwanza ilienda japokuwa haikwenda kama nilivyotarajia. Lakini namshangaa cha ajabu ngoma nimeachia kitaani watu ni hey.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa mlifanya ilikuwa ni free au mlifanya mmelipana yani? Kati yenu kulikuwa na makubaliano ya hela au ilikuwa ni bure?
Hapana, unajua bro, ukiwa mbembe au mbondo wa asili, unajua the first time mimi nasafiri nenda Kigoma bro, nilikuwa sina kitu.
Ndio. Okay.
Sina hata hela.
Yeah.
Siku moja nikaenda baharini hivi, nilikuwa natembea tembea beach. Sasa nilipokuwa beach na zurura zurura kule, nikakutana na jamaa fulani. Wakaniona, wakanitazama, wakasema, wakaniuliza swali moja hivi. Wakaniambia wewe ni mtu? Mimi nikamwambia hivi, mtu kiaje? Wakaniambia wewe ni mtu tena. Wakaniuliza swali la pili. Nikasema mtu kiaje? Wakaniambia wewe ni mbondo. Nikasema hey, mimi ni mbembe bro. Wakasema hey, oni tukikutanaga watu huku Makigoma au mje mbembe kwa mbembe mkikutanana lazima kuna ile slogan term yenyewe tunakuwa tunaambiana wewe ni mtu. Yeah, na hata wakati nilipokutana na Gaspar ile masuala eti ya ufree lazima ilikuwepo kutokana na nini? Ule ni mtu na yeye.
Ni mtu mwenzako
Mtu mwenzangu Yeah.
Ya kina Aisha, kina Shabani, kina Joni, kina Salima wanaofuatilia kazi zako, una lipi la kuwaambia muda huu hapa?
Mimi nitawaambia tu KYZZO Boy never disappoint. Na chupa lingine. Lakini story tangaza hivi kabla kwanza video haijatoka.
Okay.
Video ikitoka, Maadui video remix ikitoka, Na kitu lingine la ajabu bro.
Maadui.
Chupa.
Bonge la chupa.
Basi sikudanganya, hii chupa isipoenda zaidi ya hii maadui. Brother, nitasema
Usikii utaacha.
nitaongea, sijaongea.
Hujaongea.
Yeah, nitaongea.
Oya, mambo ni mengi sana, mambo ni yanaendelea kutaradadi na huyo ndio KYZZO Boy. Bila shaka umeweza kupata kitu, umeweza kungamua kitu kuhusiana na habari za maadui. Mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Nyuma ya kamera tuko na Chaupol 121. Mimi naitwaga Fadhil K Max. Tunasema bye.